Ndo ujue tu sabotage sasa. Msetu aliamua kutupa tear gas katikati ya watu. One of these crazy people, man, just decided, you know what, so it's a good time to throw a tear gas hapo. Unaona, like they threw in a tear gas. Hebu sikiza vile Sifuna anasema. Man, Kenya, we are in full mode of beefing, bro. Kila mtu ana beef. Yaani hata kama wewe una mtu wa kubeef, tafuta mtu utabeef naye. Mimi nimeamua kubeef na Kasongo. Mimi na beef tu na Kasongo sasa. Wewe kila mtu atafute beef, mtu atabeef naye. Wewe tafuta mtu utabeef naye. Mimi na beef na Kasongo. Na beef na system mimi, na beef na system. Babylon na beef na hao. Wewe utabeef na nani? Juu sasa Sifuna ako na beef na wase ma general wa ODM, like the big guys in the ODM, they are beefing with Sifuna, man. And Sifuna na Babu, they went to a rally in Kakamega, and bro, they had to travel like criminals because under the radar, because walijua like wanaweza fungiwa njia, like sabotage tu. Juu niambie kwa rally mali watu ni wengi hivyo, alafu msee anatupa tear gas, and these guys are not doing nothing wrong, man. Politics ya Kenya itaacha kuwa lini ya ufala? Because hizi ni politics gani hizi? Ukiangalia hizo countries zimedevelop, hata hiyo Singapore mnataka, people don't behave like this. If your opponent is having a rally, bana, you throw tear gas at them, bro, for no reason. They're not destroying property, they're just there listening to Sifuna speak.
Hiyo kitu, mkutano iendelee. Hatutoroki leo, hatutoroki leo, hatutoroki leo. Zima hiyo kitu, zima hiyo kitu, mkutano iendelee. Funika na jacket, funika na jacket, mkutano lazima itaendelea.
Funika na jacket. Ah, Walunje! My Luhya brothers, bro. Hey. Funika hiyo kitu na jacket. Hey, it's fucking crazy. Walunje, Walunje. But this too much aura, man. Too much aura. For Sifuna, man, too much aura, bana. These guys wali travel sijui na Mbokinya ama sijui wali travel aje, sijui akaland sijui na ndege kwa shamba ya msee ama nini, ndo afike Kakamega juu ati hiyo route ya Kisumu ilikuwa ni noma. Like from where I am, like I think the closest ni Bungoma, alafu ingie Kakamega. Like you have to board like two matatus to reach Kakamega. And these guys, bro, politics ya Kenya. That's the only thing I wanted to show you. Nothing much. These guys were just dancing, speech hapa na pale, good vibes, good vibes. But my point is, I don't want to talk about politics too much. I just want to shine a light on how puny, like not even puny, on how childish politics ya Kenya imekuwa. Like politics ya Kenya imekuwa backwards. Like the politics is just backwards, because why should you throw in a tear gas where the people are gathered like that, bro? Doing nothing but just celebrating their leaders na wanajibamba tu, like they want to hear his speech. Bro, umse alibeba Kakamega mzima. Yani if you see those videos, man, and you wonder what's wrong with Kenyan politics. Why are we so backward, bro? Why are we so backwards? Why? And this is the last time I'm even talking about politics. Ah, say politics now. The people with degrees and PhDs and masters are the politicians, but the way they behave sometimes, like nani alitumana tear gas nini itupwe hapo? Who sent people to throw in a tear gas there? Na wewe mwenye unarusha tear gas, do you have brain cells? Do you have brain cells? Uko na brain cells hata mbili basi? Yeah, man. Ni mbaya. It's bad. But what can you do? It's our country. Watu wana behave as if they've never stepped a foot in a classroom, bro. Ni sad. Sabato wanasema ni sad. Ni sad. It's so sad, man. Me, I don't like seeing my country people behaving like this, man. It's crazy, man.
Si fiti hata kidogo. But who are we? Hatuwezi, you can't judge. You people can even know like who exactly sent that guy to throw in tear gas, but you can't even, mwezi hata mcharge na anything. So it's bad. Those are the two topics that I wanted us to look on, and I think I'm done. I am done. Someone joined the live while I want to end the live, so I don't know. Should I continue? Man, I'm done. But who do you think is winning between Buruklyn Boyz and before we go to Buruklyn Boyz, this issue of Sifuna and Babu? If only they form their own party. Watoke tu ODM, they form a new party and they bring in all these guys who are on the opposition side, akina Matiang'i, akina nani, all of them waache kuwa na hiyo ufala yao ati everyone ako na chama yake then going to runners. Hamwezani na the current government. Hamtawezana. This guy has brains on top of brain. He has a brain on top of his brain. Huyu msee ako na brains mingi sana bro. We angalia moves zenye ana make. Bro anacheza chess, nyinyi mnacheza draft. There's no way. So Sifuna and Babu should start a new party. Na wa invite hawa wase wengine wote wenye wako opposition. Akina Gachagua, ache hiyo story yao. Gachagua alete watu wote wa mlima waache waweke hapo. So Babu runs as a president, then Sifuna as the vice president. Si ndio? Alafu all these other people who are on the opposing side, like when you oppose Gava, all of them should put their resources and their support towards hiyo chama, hiyo party. Then you will see. Hapo mtakuwa na fighting chance. But the thing that is going on, juzi tu si ndo Sifuna alikuwa ametolewa kama Secretary General wa ODM. You don't find it alarming, like bro, kudeal na gava ya sahi ni noma. Kila mtu mwenye ako opposing wanafaa wa unite. They form one party. Let's have just two parties in Kenya, the UDA and the opposition. The opposition party wote wajisanye wakuwe chama moja. Ah, buda. Hapo watakuwa na fighting chance. Na watu weke Sifuna na Babu kama president na vice president, because come on, oh, Babu can make a very good president, bro. And Sifuna can make a very good deputy. He will bring all the Luhyas, and Babu bring all the Luos, and Riggy G supports them, and our supporter brings all the people of the mountain. And these other guys, the Kambas, the who, wote walete watu wao, they form one party. Then they will stand a chance. Bure. Hai. Hii itakuwa one-sided fight. This will be a one-sided fight bana. Unasikianga ile nilipita katikati yao. It's tricky. It's tricky. Yo. Yeah, but anyways, between AJ, between Buruklyn Boyz and Toxic Lyrikali, who do you think is winning the beef? Who do you think sincerely is winning the beef? Because me, like if you ask me, Toxic is too big for this. He's not supposed to be beefing with these guys, man. Na yeye beefing with these guys inamdegrade, like it's degrading him, man. Inamlet down. I think he should just stop. But sasa shida mali amefika pia, point amefika ni tricky. Point amefika unaweza stop waseme wewe ni coward. Because this guys imetoka beef, imetoka kwa studio, sasa imekuwa beef iko kwa ground, sasa people are fighting, bro. People are fighting. Na utapata vijana wengi wenye wako kwa hiyo rende, none of them are making music, none of them are making content yenye wanaweza jimarket nayo huku nje wauze.
Utapata hawa wase wanadungana visu, sijui wanapigana rungu, wanafuata tu msanii kama vile mabuda zenyu hufuata mapolitician, like blindly. Sisi ndo rende, sisi ndo. Come on, come on bro. Ukigonga msee adedi, wewe hiyo wewe ndo unabeba huo msalaba peke yako. Ukigonga tu msee adedi hivi na wamekucheki, kuna evidence wewe umededisha msee, kwisha wewe. Unaget? Ama uende kuvunja property ya mtu mahali ati juu ya vita na kuna CCTV imekumulika ukivunja. Who do you think is going to pay for that? Msanii? Ah, you guys mnaishi kwa La La Land, bro. You should stop beefing. Na kama wewe ni boys yote mwenye uko kwa rende ya Toxic ama rende ya Buruklyn Boyz, bro, start making music we pia. Najua kuna wenye wana make music wako kwa rende ya Toxic, na kuna wenye wako kwa rende ya Buruklyn Boyz wana make music. Make music. Unaona vile Wrong Rende inakuanga. Wrong Rende is the biggest group. Then inside Wrong Rende kuna Wakadinali. So that's the major, the main, the head of the group, Wakadinali. Then kuna Wrong Rende ya kina Skilo, akina you know these other guys wenye hata Dyana Cods alikuanga Wrong Rende. So in the Toxic ama Buruklyn, wewe pia una make sure kila mtu unatembea naye ni msanii, kuna music ana make, kuna content ana make, isikuwe tu like msee tu ako hapo tu, una get? Yeah, that's all I want to say. And I'll do this again tomorrow. So, but I think Buruklyn Boyz are benefiting more from the beef. Fact, like real talk, Buruklyn Boyz are benefiting more from the beef than Toxic, because Buruklyn Boyz, they have to prove that they are still hot, like they are still the shit, like hao bado ni wazii. But on the other side, ukiangalia Toxic ako na numbers, bro. Ah, mi ningekuwa Toxic hata singe ng'ang'ana kubeef na wase. Ah, se ningenyamaza tu na niendelee kutoa ngoma zangu noma noma. Wakifikiria ni hao ndo nawatolea, wanashangaa hata ngoma it has nothing to do, it has nothing to do with them, man. Ni bad, man. Ni mbaya. Na hiyo violence hiyo ndo mi inanitoa timing, because man, imechakua tena art, imechakua story na creativity, imekuwa sasa vitu ya fist fighting bana tena. Sikia tu wasee 40 wana round mzee mmoja na mapanga na makisu. Like really? Alafu issue hata si hiyo, issue ni mwenye amewapeana ni beshte yake, beshte ya Toxic ndo amewapeana. Like it's bad, man. Very bad. Yeah, it's bad, man. Mbaya. Anyways, I think my stream, I'll end the stream from there, man. And tomorrow I'll be doing it again. Tomorrow. I'll see you guys tomorrow. And subscribe to the channel, man. Show love, show support for the channel so that, you know, I keep doing this thing. I am at 480 subscribers. I need more subscribers so that I can be, you know, doing more of this thing. You get me? Yeah. Anyway, peace out.